Kwa hiyo kwa kweli nilipo sasa ni kama mpya kweli kweli katika kutumikia. Na wanasema kila kitu kina makusudi ya Mungu.
Ni mkuu mpya wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na watumishi wa umma pamoja na wakazi wa mkoa wa Kagera muda mfupi baada ya kukabidhiwa ofisi, ambapo amewaacha hoi akielezea kipindi alipotenguliwa.
Ndugu zangu, awali ya yote mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukawa hapa leo. Lakini zaidi nimshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua tena baada ya kuwa likizo fupi. Nimshukuru sana kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kuyafanya, lakini mshukuru sana kwa sababu hata likizo nilipokuwa ilikuwa ni kama gari ambayo inakuwa overhauled kwenye engine. Kwa hiyo kwa kweli nilipo sasa ni kama mpya kweli kweli katika kutumikia. Na wanasema kila kitu kina makusudi ya Mungu. Wakati fulani unaweza ukawa umechoka au una nguvu, wakati fulani basi inawezekana Mungu ana namna yake ya kusema hebu pumzika kidogo, halafu taanza tena. Kwa mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na niwashukuru sana pia wananchi wa Kagera kwa kumpa support ya kutosha rais huyu. Hebu tumpigie makofi. Ndugu zangu, kwa haraka haraka tu, nimekabidhiwa mkoa wenye wilaya 7 na halmashauri 8. Nimekabidhiwa mkoa wenye tarafa 27 na kata 192, vijiji 662 na vitongoji zaidi ya 3000, mitaa 66. Sio mkoa mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za msingi kama 1030, za serikali kama shule 938. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za sekondari kama 288, za serikali zikiwa 220, za serikali hizi zikiwa na wanafunzi 109,000, na za msingi hizi zikiwa na wanafunzi 700,000, lakini za sekondari hizi za A level zikiwa na wanafunzi kama 12,000. Mkoa huu sio mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye mipaka inayoonekana inayokabiliana na nchi zingine zetu, nchi za jirani, nchi ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake jukumu letu jingine, pamoja na kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa kutosha katika mipaka hiyo, lakini pia ni kuhakikisha pia tunahuisha diplomasia na mahusiano na nchi hizi zingine, lakini pia ni kuhakikisha wananchi wake wanafaidika kwa mahusiano ya nchi hizi.